Kyle Walker. As a former Manchester City player, please, we beg you, just do us justice.
Yes. Kuna Masagara.
Yes.
Man City with a 3 goal win against Crystal Palace.
Wenye wananipenda wananiita Prophet Masagara. Wenye wananichukia wanasema mimi ni hater. But ni sawa, I take it. Mimi niliambia watu 3-0 ndio Man City wanapiga Crystal Palace. Imefanyika haijafanyika?
Imefanyika ndugu yangu.
Imefanyika haijafanyika?
Na imefanyika.
Niliambia watu hii ligi iko safe. Hii mambo tunamleta mimi ati Arsenal sio wako na 2 points ahead. Arsenal ni ile tu tunajua vizuri hata game ya mwisho wanaweza draw.
Kwani Arsenal ilikuwa inacheza leo ama?
Walishacheza jao. Hebu ambia mafans wote wamejaa kwa hii club. Hawajalala. Atamkuja kuanzia Man City. Man City inapiga mtu bao tatu. Yeye anastaka la bao moja mpaka 90 plus. Mpaka wananyongana ndio bao isimame. Sure, Arsenal. Unakumbuka lazima Arsenal walipiga mtu wanapiga mtu.
Wachana Arsenal kidogo basi. Hii game imekuwaje?
Hakimi kwa best.
Yeah.
Man City hata bila kina nani Cherki kwanza, bila kina Doku kwanza, akina Haaland, wazee wameanza na kina Savinho na hadi wenye hawafungangi leo wamefunga. Kumaanisha huyu coach ni genius. Wenye hawafungangi wamefunga leo. Wewe unakumbuka the last time Savinho amefunga bao?
The last time alifunga alikuwa anataka kwenda Tottenham.
Unakumbuka the last time huyu mwingine wa kutoka Steve Bournemouth amefunga bao?
Sikumbuki.
Unakumbuka the last time Foden alipiga assist?
Sikumbuki.
Imagine wenye wa perform mingi ndio wameperform. Alafu wenye wana perform mingi wame relax leo, wanangoja Chelsea, wanangoja Chelsea.
Wamekaa Dubai. Eh?
Wanangoja Chelsea.
Si Bournemouth.
Bournemouth rahisi. Hizo games zinazifanya ngumu ndio Man City winning rahisi kama watu wajui. Hizo ndio Man City kwanza ligi kichanga anapiganga watu kuua.
Premier League title race inakaa very tight.
Ni tight Na ni tamu na sisi tumesema hivi Walker, Kyle Walker.
2 points is clear.
As a former Manchester City player. Please. We beg you. Just do us justice.
Kuna Walker, Kyle Walker.
Yes.
Alafu na kuna Martin Dubravka.
Na tunawaambia yes, Dubravka.
Dubravka, eh?
Tunasema hivi, unajua tumetuma maagents.
Unajua anachezea wapi?
Manchester United.
Oh, sawa.
Angalia sisi tumetuma maagents. Agent wa Man City na agent wa Tunaomba sana.
Man United. Na bado kuna Hannibal Mejbri.
Ai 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 ai. Mwenye ako na red card. Alipata red card ama ilikuwa? Hakupata red card, alikuwa
Ako one, ako on.
Tunaomba sana. Burnley, we don't want Arsenal to lose. We just want a draw. Arsenal to just draw the last two games. Just draw them. Because Man City will win the last two games.
Hata hiyo lose hamtaki.
Hey, si lazima lose ndio Man City bebe kikombe. Draw is enough. Draw is enough.
Unasema is enough.
Na hii Burnley mimi najua vizuri watakaza hii game. They have nothing to lose. They have already been relegated. Na wanacheza tu for fun. Wanaweza hata wanyonge Arsenal shingo.
Leo sitaki uambie mafans wa Arsenal kitu yote. Nataka tuongee na football fans.
Football fans, nataka niwaambie mazee, Mtulie.
Talk to them.
Stay humble. Arsenal ni ile Arsenal tu. Washatuambia, washaanza mpaka kuprint majezi wakisema oh, West Ham sijui jezi number 19 has committed a foul and the goalkeeper to the goalkeeper and it is as do what. Ni sawa, waandike hizo zote, but we all know that Arsenal will not win the Premier League. It is written and it is already written and Pep Guardiola is watching with these two big guys. Na anajua vizuri Arsenal will bottle one game or two. Ndio Arsenal ni wangwana wanaweza mwata wa ball hizo vile.
Wangwana.
Hata waliwin tu, walipigwa mara mbili kifuatana, Bournemouth ikapiga na Man City ikapiga. Yani those are just us. This is Arsenal, bro. We know them. Mimi hata sina pressure ya hii game. 79 77.
Uko sure una shapre?
Bwana sina shapre.
Mimi sioni hasa wakibeba ligi. Sioni. Mimi kulingana na Mimi naona ile siku ya mwisho machozi zitakuwa nyingi hata kuliko mvua.
Ni nini unaona? Master Vibes.
Yes.
Man City already has beaten Crystal Palace 3 goals to nil. Game imekuwaje?
Game imekuwa fiti. Sisi kama United Opposition tunasema the reggae is still going on. Ukiangalia pale GD, sasa mambo ni sambamba. Goal scored GS, mambo ni sambamba. Pale imebaki ni huku kwa PTS. Yeah, points. Hapo ndio imebaki. Lakini huku kwingine tushashawazisha mambo. Na hiyo ilikuwa si squad ile full. Hiyo ilikuwa tu squad hafifu. Yeah.
Umesema squad ni hafifu.
Squad ni hafifu pale. Sikuona kijana wangu wa really, siku Doku wa kwanza, Haaland kucheza. Yeah, so that means that Manchester City is still strong. Na I think Burnley wako na kitu. I think wako na kitu. Wanataka kutuonyesha kitu. Na hiyo kitu tuko tayari kuiona. Yeah, so unajua watu wataenda na underation pale, but I think Burnley wako na kitu.
Sema bali wanaweza pia dunia mzima furaha.
Wako na kitu, wako na kitu. They might save football. Yeah, so Manchester City, I think for nini going forward now ni kuwin tu na 3 plus goals hadi siku ya mwisho. Yeah.
Wamesema vizuri sana, ulisema kwamba If Arsenal wins the Premier League, unaenda kuoa.
Yes.
Na nimesikia pale Ghana Podcast ikikuwa led na Nyash. Wanakukumbusha tu.
Yes.
Eh?
Yes.
Wanakukumbusha tu lazima uoe manzi. Unasemaje?
Ah, itabidi sasa Nyash ndiye ameniletea bibi.
Eh?
Juu mimi sijui kutafuta.
Eh?
Itabidi mazee Nyash umeniletea bibi, unitafutie msichana.
Kwa hivyo sasa ushasalimu amri?
Nishasalimu amri. Mimi Promises zangu.
Arsenal wanabeba?
In case Arsenal watawin. Nyash please. Nitafutie tu bibi mwenye ako na heshima na tabia mbaya kidogo.
Ungetaka bibi mwenye anasupport timu gani?
Hata mwanzo nataka Arsenal itakuwa
Arsenal tuko na wachache sana. Tuko na wachache wenye hata siwezi taja.
Acha tu Nyash.
Nikianza kutaja mimi hata sijui nitafika tano. So, ungetaka ambia tu Nyash mwenye nataka.
Acha tu Nyash niletewa timu yote. Bora ako na tabia nzuri with a mixture of tabia mbaya kidogo.
Na kuwe na Nyash.
Na kuwe na kanyash kidogo.
Lakini si Mr. Nyash.
Ah ah. Si Mr. Nyash. I'm talking about boom boom. Boom boom mafr. Akuwe na mafr. Ya so Nyash wazee, mimi Arsenal ikibeba niletee bibi.
Huyo si Nyash. Ni Nyash.
Nyash, niletee bibi.
Kama football fan.
Yes. Aniletee bibi. Ya, aniletee bibi. Mimi niko tayari. Kama Arsenal, that is Arsenal wakibeba ligi. Yes.
That is wakibeba.
That is wakibeba.
Unaona Arsenal wakibeba ligi? Kwa maoni yako tu.
Mimi sioni. Mimi sioni. But Nyash anaona. Ndio maana ameanza hiyo story mapema, lakini mimi sioni.
Uliona kweli, sio?
Mimi sioni.
Uliona hiyo story wakileta, sio?
Niliona hiyo story kwa Ghana's podcast. Na imeniuma sababu wanaongelea vitu haziwezekani. Mimi sioni hasa wakibeba ligi. Sioni. Mimi kulingana na Mimi naona ile siku ya mwisho.
Ni nini unaona?
Machozi zitakuwa nyingi hata kuliko mvua. Itakuwa ni mvua ya
Upande wa kina nani? Upande wa kina nani?
Haitakuwa uzuri kwa upande wa North London. Pale North London mwenyewe itakuwa nalia tu hiyo siku.
North London forever.
Hiyo siku mvua ikinyesha, we jua si mvua. Ni machozi ya watu wa Arsenal. Yes, so itakaa mbaya hiyo siku. Mimi sioni hasa wakibeba ligi. Mimi naona tu bado trophyless.
Hauoni ukaathirika kwa sababu tuseme Arsenal ikose kubeba, hauna bibi. Hauoni kama utaathirika?
Ah, bibi tutatafuta polepole. Bibi si mambo ya haraka. Mimi sasa bado nataka kufocus na hii Chelsea yangu tuilete kwa ile level tulikuwa. So mambo ya bibi sina haraka nayo. So hata nikikosa bibi, hasa wasipobeba mimi nitakuwa tu sawa. Bora niko na Chelsea. Mimi niko sawa. Yes.
Bana mimi unajua watu wanasha give up, lakini si ngumu Arsenal wafumble zote mbili.
Close the day.
Bula wanafurahia watapata zote mbili, wewe jua wakilose watalose zote mbili.
Sio Chelsea.
Hello.
The Premier League title race is finally back.
Yeah man.
After Man City collects 3 points and 3 goals against Crystal Palace.
Yeah, man.
Yeah?
Yeah man.
Game ikoje pale?
And almost 3 assists for Phil Foden. Kwa fiti. Phil Foden player of the match, man of the match. Yeah man.
Ungemtamani akwe timu gani sasa?
Chelsea, the mighty and famous Chelsea FC. Yeah man, with the team in the best team in the whole world. Number 1 in FIFA ranking.
Mimi nilisikia mafans Arsenal before the game walisema Crystal Palace lazima ipige Because Man City wakipiga Man City Arsenal itabeba ligi juu wako na 10 million ya kuwalipa juu ya Eze.
Man City. Juu ya Eze.
Now Man City shapiga.
Hata Man City wako na 10 million ya Guehi. Wakibeba pia Guehi anaweza toa City. Guehi ako Crystal Palace, ako Man City.
Hayuko kwa clause by the way.
So inaweza kuwa you never know. Hata hii Arsenal haikuwa, lakini wamechunguza mpaka wakajua iko.
Wameongeza wenyewe.
Wamechunguza mpaka wakajua iko. So hata sisi tukiweza chunguza tutapata Guehi pia kuna release clause.
Basi game imekuwaje basi kama wewe fan?
But game imekuwa fiti. Game ya Man City are the playing game, dominating. Man City wakupatiangi mpira. That's the best thing about Pep Guardiola.
Savinho some good game.
Savinho pia naona amerudi rudi. Karibu arudi injury, but he's playing nice football. But yule kijana kuanga tu Man City na kuwa nimerank. Yeye anasaidia hiyo Man City day in day out. Ai bana Rayan Cherki.
Ryan.
Rayan Cherki.
Rayan Cherki.
Ah, that's a player.
Kijana wa Ufaransa.
But that's a top player.
Do you expect to see him at the World Cup performing very well?
Rayan Cherki?
Yeah.
Of course yes. No one can bench Rayan Cherki on the France squad right now. Yeah man, I believe so. I believe so.
Talk about the title race now.
Title race sasa tuone vile mimi unajua nimekuwa fan wa Burnley kutoka I think 1954 sasa.
Kuna player wote wa Chelsea ashaenda Burnley.
Hey, wengi sana anaitwa nanio?
Nani?
Wachana na Ross Barkley. Ross Barkley amekuwa Burnley.
Alikuwa Everton.
Si Everton. Ross Barkley ndio aende Aston Villa, alikuwa timu gani?
Si alikuwa Everton.
Hakuwa Everton. Ross Barkley gila hajachezea Everton. But mimi point yangu ni nimekuwa fan wa
Guys, Ross Barkley alikuwa wapi?
Yes, tell us where was Ross Barkley?
Ross Barkley alikuwa Everton mpaka the time alikuwa na celebrate kabla hajafunga.
It's okay, but I'm a fan of Burnley, not Everton. Mimi ni fan wa Burnley.
Lakini unasema kuna player wa Chelsea hajacheza Burnley.
Wako ya, wako.
Wako
Wako ni venye sijui sahi but wako.
Arsenal and the title, Man City and the title. Who?
Bana mimi unajua watu wanasha give up lakini si ngumu Arsenal wa fumble zote mbili.
Cross the day.
Bula wanafurahia watapata zote mbili. Wewe jua wakilose watalose zote mbili. Juu Burnley wakinipatia 1-1. Crystal Palace anipatia 1-1 juu sidhani kuna vile Crystal Palace aacha kupigwa na Arsenal. Hawezi pigwa game za ligi zikifuatana hivyo. Wanipatia 1-1. Bournemouth pale kanyangwa Man City. Game ya mwisho Aston Villa kanyangwa. Si ligi tumebeba.
Umesema ile ligi unataka ibebwe ile siku ya mwisho.
Na ujue saa hii, na ujue saa hii ligi ya France imeisha. Ile Ligue 1.
Wamebeba leo hii.
PSG imepumzika. Pale tuingie tuweke nne kudingli ama tano. PSG finali ya
Na nimeona wa players wa PSG ni wako wote.
Wana rest.
Doue, Kvaratskhelia, nani wote
Nimekwambia kama italose Arsenal, watalose zote mbili. Kama wanalose zote mbili. Wewe jua.
Arsenal fans wako so sure that ligi lazima wabebe. Kitu yenye wako sure nayo ni Champions League. Yenye wanasema lazima wabebe bado.
Sasa unaona yenye wako sure.
Na wao wanasema wanaweza tokosa zote mbili.
Wanafaa wakuwe sure wabebe kitu. Mimi nimewaambia wewe kuweni tu sure hakuna kitu mnabeba. Na hiyo siku hakufai kunyesha. Ndio wasifiche machozi ndani ya mvua. Mtu anasema yeye nimenyeshewa, hatutaki wajifiche kwa mvua. Hiyo siku kusinyeshe tafadhali.
Hatutaki ngo.
Wakuja hiyo siku, na hiyo siku ya UEFA bado wakuje. Juu hapa hakuna kitu wana.
Unasema itakuwa tu, ombea.
Ombea Arsenali akose vikombe zote ili wanapolia peke yao tujione wenyewe.
Tujione kwa macho.
Tujione kwa macho. Yeah man.
Imekaa mbaya.
Ni mbaya.
Utafanya fans wa football, achana na Arsenal kwanza.
Football.
Hawa wako so sure watabeba. Utafanya football fans.
Football fans, all you need to know is that Arsenal are the most delulu fans in this world. Toulouse.
Toulouse.
Better than the rest. Better than the rest.